Oh Tanzania oye.
Kwa hiyo huu mto hauna mamba. Mnyama ambaye ana survive mundani ni kiboko, kwa sababu kiboko yeye hayategemei kutoka kwenye nini? Kwenye maji. Yeye anatumia maji ni kama kuwalo mwili wake. Kwa hiyo ndio maana tunaona kiboko yupo kwenye haya maji. Lakini kwa upande wa species za samaki hatuna species nyingi za samaki kwa sababu ya fluoride ni nyingi. Nahisi ni mnyama gani anaweza kuishi kwenye hilo shimo? Ya fisi. Na ni mnyama gani ambaye anachimba hili shimo? Hapana, ngiri ya chimbi. Kuna mnyama anaitwa aardvark. Nani ashawahi kumsikia aardvark? Kuna mnyama ana pua ndefu, yeye anakuwa anakula sana sana siafu hawa. Ana mdomo hivi, ana ulimi mrefu. Yeye ndo huwa ana sio kenge. Yeye ni aardvark. Mavi ya mnyama gani? Kuna anayejua? Hayo ni mavi ya twiga. Ni mnyama mkubwa, mrefu, lakini mavi yake ni madogo. Na twiga pia unaweza ukatofautisha kwa kulingana na the way alivyo. Umeona hili lilivyo? Huku juu limekuwa kama limekatwa, si ndio? Huku chini limechongoka. Hii inamaanisha huyu ni twiga gani? Kwa nini jike? Kwa nini wa kiume?
Ila kiume bana, ile la kiume.
Hii ni wa mostly ni mwanaume. Wa kiume mavi yake utakuta juu kama yamekatwa, lakini kuna mengine utakuta yako both side yako hivi, sawa, yako shaped juu. Kwa hiyo inamaanisha ni jike, sawa. Ili kwa huyu ni dume. Unaitwa acacia tree. Ni moja ya chakula kikubwa cha twiga. Twiga anapendelea sana huu mti. Kwa sababu gani anapendelea huu mti? Huu mti una tabia ya kuhifadhi maji kwa muda mrefu. Majani yake muda mwingi yako wet, yanahifadhi maji muda mrefu. Twiga hali hizi, yeye anakula haya majani. Ikikua kuna design nyingi za acacia. Kuna umbrella acacia, yellow backed acacia. Kwa ziko tofauti. Ni moja ya mti ambao pia una shape mazingira ya hifadhi. Sawa? Twiga ana ulimi mrefu. Kwa hiyo ulimi wake unamsaidia ku grab haya majani. Huyu ni mnyama anayekula nyasi fupi. Sawa? Yeye huwa anapenda kukaa karibu na wanyama wanaokula nyasi ndefu. Kwa hapa wako karibu kwa sababu hapa maeneo haya wanakaa nyati sana. Even hili eneo tulokuwepo hapa linaitwa Buffalo Ground. Ni eneo ambalo nyati huwa anakaa muda mwingi. Kwa hiyo ni muda mwingi mnaweza mkatembea hapa na ukamkuta nyati. So huwa anapenda kukaa sehemu zenye nyasi fupi. Sana sana sehemu ambazo wamepita wanyama wanaokula nyasi ndefu. Pia ana short neck. Short neck yake ile inamfanya yeye aweze akitaka kula, saa nyingine ana uwezo mpaka anapiga magoti ili kuyafikia yale majani anayotaka kula. Ndio maana muda mwingi unamkuta nguruwe anapiga magoti ili aweze kupata zile nyasi anazozitaka. Hana tabia ya kuwataki binadamu. So muda mwingi akiona eneo aliko sawa huwa anatumia kukimbia. Kiboko huwa anatumia njia moja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. The way anavyotembea ile usiku huwa anatumia single way. Huwa anatumia kwenda na kurudi. Mti ambao anatumia mara nyingi kuweka alama yake, huwa anatumia kinyesi chake kama alama ya kuifuata wakati akiwa anarudi kwenye maji yake. Kwa hiyo sana sana huwa anatumia huu mti kuwekea maki yake.
Umemwona huyu hapo eh? Huyu ndio dume, umeona? Na ukitaka kumtofautisha dume na jike, unaangalia kwenye on top of the head.
Na walimu msichoke, kututoa ujingani, ujingani, na sisi tunataka elimu ya Kitanzania, Wamesoma sana, vijana na wazee wote, elimu wameipokea.
Soma sana wote, ipokea,
Na walimu msichoke kututoa ujingani, na sisi tunataka elimu ya Kitanzania.
msichoke, msichoke ujingani, tunataka Kitanzania
Afrika imesonga mbele, watu wengi wamesoma sana.
songa mbele, soma sana. Islam, Quran, Iman, we will share together love, peace, forever we are one. One goal, one dream, let us share together all as one in a schoolyard. We join in harmony, one goal, one dream, let us celebrate the powers of our teachers who rise strength and pride.
Protection ya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Juma Musa, ni mwalimu katika shule ya Kiislamu Modio, Modio Islamic Seminary. Mimi ni mwenyeji wa shule au vijana waliokuja kutembelea mbuga hii ya Arusha National Park, shule ya IBUN RUSHDY kutoka Dar es Salaam, kule Kigamboni. Kiukweli nimehamasika sana kwa sababu mimi mwenyewe nimeweza kujifunza. Kuna vitu ambavyo pia nilikuwa sijui. Nimeweza kujifunza kupitia wenzetu ambao walikuja na tukawapokea vizuri, na mimi ndo niko huku kama mwenyeji wao kutoka maeneo ya Dar es Salaam. Kabla ya hapa nimewahi kutembelea mbuga za wanyama kama Serengeti, Manyara na Ngorongoro pia. Lakini kupitia mbuga zote hizo kuna vitu baadhi vina change. Kwa mfano kuna wanyama unaweza ukawakuta wapo maeneo ya Ngorongoro au Serengeti lakini usiwakute huku. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo unaweza kuvikuta huku ni it is very unique. Kiukweli mazingira ni mazuri tofauti na sehemu nyingine. Kwa hiyo nimehamasika kiukweli kutembelea hapa, na hata mimi nitashauri kituo changu pale kiweze kuweza kuwaleta watoto maeneo haya. Kuna umuhimu mkubwa sana kuwaleta watoto katika kutembelea mbuga za wanyama. Kiukweli hata ukiangalia kuna wanyama ambao watoto wanawasoma tu lakini hawajawajua vizuri. Hicho cha kwanza. Cha pili, watu wengi huwa wanasikia tu kwamba kuna kutembelea mbuga za wanyama, na mara nyingi tunawaona ni wazungu tu wanatoka huko nje na kuja kutembelea. Lakini sisi Watanzania kama Watanzania tunaona kwamba tunajua labda wanyama hapa na pale, lakini kiuhalisia kwamba tunawasoma tu na kuwasikia, hata kuwafahamu hatuwafahamu jinsi wanavyoonekana. Kwa hiyo kuja huku kuna manufaa mengi katika kujifunza na kuweza kuwajua wanyama na kuweza kukuza utalii wa nchi kwa undani zaidi. Kiukweli wanafunzi huwa wanaanza shule za msingi la kwanza mpaka la saba, unakuta wanaimba tu mbuga za wanyama, Serengeti, Ngorongoro,
Mbuga za wanyama Tanzania, ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi. O Tanzania oe.
lakini kiuhalisia hawazijui. Kiuhalisia tunaishi kwa nadharia tu kwamba tuna mbuga za wanyama Tanzania, tuko karibu, bei ni nafuu kabisa ukitembelea huku, wala haiwezi kuchukua fedha nyingi kwamba mzazi akashindwa. Kwa hiyo ni vyema, kwa ushauri wangu, wazazi wawaruhusu watoto kuweza kufika na sio kuimba tu zile nyimbo. Hii inasaidia mambo mengi sana. Kuna mambo mengi sana utamtoa mtoto kwenye akili yake, utamtoa kutoka kwenye sehemu ya nadharia kwenda kwenye sehemu ya practical zaidi. Mtoto anaweza akajifunza vitu vingi na vitamsaidia maishani mwake. Kuna baadhi ya wazazi wanakuwa wazito sana ikitokea safari kama hizi, haswa katika kuwalipia watoto wao na kuwapa ruhusa. Lakini wasii wazazi kwa ujumla, Mnapaswa kuwaruhusu watoto kwa sababu safari hizi zina umuhimu mkubwa sana. Mtoto cha kwanza anakuwa ana refresh ile mind, tofauti na akiwa shuleni tu, akili yake imekaa shuleni tu, anavyovisoma havioni kwa vitendo. Kwa hiyo safari kama hizi zinaweza zikamfanya mtoto kufunguka kiakili, na pia vinaweza vikampa mtoto future yake au akaweza kujua kitu gani ambacho mbele anaweza kukifanya. Kwa mfano, tumekutana na tour guide mmoja ameweza kutuelekeza ni jinsi gani wanafaidika kuwa matour guide sehemu kama hizi na kivipi wanaweza kupata fedha na ya kuwafanya wakaishi katika maisha yao vizuri. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa kuwaruhusu watoto wao. Na kabla hatujafika huku actually tumepita sehemu nyingi, tumeona mlima Meru, tumeona vivutio vingine vingi tofauti na kupita huku. Kuna watoto wametoka Dar es Salaam wamesikia Kia Kia, lakini hawakujua Kia ni nini, lakini wakati tunakuja huku tumeweza kupitia eneo la Kia pale. Kwa hiyo tumeona vitu vingi. Kuna mwanafunzi atakuja kuulizwa swali la forest, kuhusiana na mambo ya misitu, wanyama. Maswali yapo kwenye jiografia form 1 mpaka form 4, anaweza akaulizwa na akajibu swali vizuri kupitia kuona tu.